Kamati ya Bunge ya Miundombinu imefanya ziara ya kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha kutokea Dodoma hadi Morogoro na kuitaka serikali kusimamia wakandarasi ili waweze kukamilisha ujenzi huo kwa wakati na kwa kiwango stahiki. Akizungumza leo wakati wa ziara hiyo iliyoanzia Dodoma hadi mkoani Morogoro, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu Selemani Kakoso amesema pamoja na kuridhishwa na kiwango cha ujenzi wa mradi huo, lakini bado ujenzi huo hauridhishi, kwani tayari mkandarasi ameongezewa muda, hivyo ni muhimu akasimamiwa ili akamilishwe kwa wakati.
Yapo mambo ambayo tumeishauri serikali ili yaweze kufanyika haraka. La kwanza ni kuhakikisha mkataba waliosainiana na kampuni inayojenga huu mradi ikamilishe kwa wakati, kwa sababu mradi huu ulianza mapema na umekuwa na nyongeza ya mkataba mara kwa mara. Hivyo tumeishauri serikali kuhakikisha wanakamilisha huu mradi kwa wakati, kwani Watanzania walio wengi wanatamani huu mradi uweze kufanya kazi ili ulete manufaa kwa taifa zima.
Kipekee zaidi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameweza kusimamia na kutoa fedha kwa wakati kwa kandarasi zote. Na kama ambavyo mnakumbuka, katika kipindi chake cha miaka hii miwili aliingia madarakani kukiwa tumesaini mikataba mitatu, lakini tukiwa tumeanza utekelezaji wa loti mbili na sasa tunazungumzia loti sita. Manake loti nne zote zimekuwa mikononi mwake tangu amekuwa madarakani. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameweza kutoa fedha katika loti zote kuanzia loti namba 1 mpaka loti namba 6, na kwa kukamilisha kwa awamu hii ya kwanza na ya pili, kwa maana reli hii ya kati.
Mradi huu utakapoanza kutumika, tumeambiwa baada ya miaka 15 tutaanza kula faida ya mradi huu. Nipende kutoa rai kwa wananchi, tuwe wavumilivu na tuiunge mkono serikali yetu katika kila jitihada inayofanya katika kufufua shirika la usafirishaji. Reli ni nzuri, kubwa na ya kisasa ambayo wakija kuitumia na uhakika wataipongeza serikali yetu na pia wataendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa aliyoifanya katika kuikamilisha reli hii ndani ya hii miaka miwili ambayo amechukua kama kuwa rais wa nchi hii.
Ndani ya mradi huu wa SGR nchi nzima tumeona kuna miradi mingine ambayo itaendelea kujengwa kwa mtindo wa PPP, kwa mfano ule wa kutoka Mtwara mpaka Mbamba Bay. Uamuzi huu kwa kweli ni uamuzi mzuri kwa serikali na tunapanua sasa usafiri wa reli kwa kiwango kikubwa. Lakini vile vile tumeona katika taarifa ya wizara kwamba mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Dodoma una kilomita zaidi ya 140 kila mkoa kwa ajili ya usafiri wa ndani kwa njia ya treni.
Maagizo makubwa tuliopewa ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha usimamizi hasa kwa mkandarasi na kuhakikisha miradi hii inakamilika kwa wakati, lakini kwa kiwango kile ambacho kimekusudiwa. Kwa hiyo kama management tumeyachukua, tunayafanyia kazi, na patakapokuwa na changamoto tutajitahidi kuzitatua kama ambavyo tumekwisha eleza, lakini nia kubwa ni kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati na kwa viwango ambavyo serikali inataka kwa ajili ya kuchochea uchumi wa Tanzania.